Nzuri mama.
Mimi nadhani nimejitambulisha leo hii mara tatu sasa, si ndio? Nimesema kama mwanakamati kama anyway, lakini nadhani najitambulisha tena. Mimi naitwa Tima Itoro, wengi wanajua kama Tima Products. Okay? Binafsi safari yangu nikiizungumzia sana huwa nakuwa so emotional, kwa hiyo ndio maana sipendi kuiongea sana. Watu wengi wamenizoea mimi ni mtu wa utani, si ndio? Ni mtu wa utani, yani ukiniona muda wote I'm a funny guy kwa sababu I'm hiding a lot na wakati mwingine sina wa kumwambia. Sasa nitaanza mbele nikirudi nyuma. Mimi anyway, mimi ni mjasiriamali, tulikoanza huko mjasiriamali, nazalisha vipodozi, nilisoma online, nilisoma sijui online Canada, sijui nikaenda sijui heka heka zikawa nyingi, lakini kila mtu ukimwambia mjasiriamali anataka kuone kwenye picture ndogo, right? Yani unazalisha mjasiriamali, kopo zako zikoje, unauzaje? Ukimwambia kitu 50,000 anakuuliza 50? Yeye hajui kureason kwamba malighafi unatoa mbali, unatoa karibu, hiyo haijui, okay? So hiyo inapelekea wajasiriamali wengi sana, hata sasa hivi I'm sure tukifanya hiyo research tunaona they are knowing, yani wana a lot of akili sijui nini, lakini they are still down kwa sababu ya vitu ambavyo nakuja kuvisema sasa hapa. Kwa hiyo wakati nimeshahitimu sasa najua mimi sasa ndo gwiji wa kutengeneza vipodozi. Sawa. Nikatengeneza, ndio ninazo pisi zangu hapa. Namuuzia nani? Likawa swali lingine sasa. Kwenye kuuza bwana, tukaanza hivyo polepole, ile pushing ya kawaida. Wakati unaanza biashara, nadhani watu wote wanajua kwamba mteja wako ni rafiki yako. Kitakulaba.